Ni saa 6 kwa majira ya Tanzania, na watu walikuwa wanatamani muziki, kusifu na kuabudu kuendelee tena, lakini pembeni yangu ninaye dada mzuri kabisa ambaye yeye ametoka all the way from Kenya maalum na mahususi kabisa kwa ajili ya ibada hii iliyoandaliwa na Agape Gospel Band. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima.
Niko mzima nashukuru.
Amen. Taarifa tulizozipata najua ni sahihi kwamba umetoka Kenya mpaka Tanzania. Umetoka Kenya mpaka Tanzania kwa ajili ya ibada hii iliyoandaliwa na Agape Gospel Band. Nini ambacho umekipata kwenye ibada hii?
Nashukuru manake nilikuja nikitarajia mema, ilikuwa wakati wangu wa kuja kuambia Mungu asante. Wimbo ambao mlisema, ambapo mliimba ile wimbo ambayo unasema amejibu maombi. That has been my song for the last years since you sang that song.
Amen.
Niko na kazi, niko na kampuni na kampuni yangu ilifunguliwa the same day mlilaunch huo wimbo.
Oh, wow, that a testimony.
So leo nilikuja just to testify that amejibu maombi and I will be here today, tomorrow and every other day. Mkinihitaji ni simu moja. Wakenya wanawapenda na najua mkipanga before 2024 mtakuja Kenya na tutawapokea kwa uzuri na kwa neema.
Amen. Amen. This year we are coming.
Sawa sawa, karibu Kenya Agape, na nashukuru sana.
Amen. Amen. Asante. Amen.
Aya.
Barikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.